Mtazamaji wa Busanji TV, ikiwa imetimia saa 2 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, sawasawa na saa 3 kamili kwa saa za Afrika ya Kusini. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa Busanji TV. Msomaji wako ni mimi Jafeti Busanji Jafeti, na kwanza ni muhtasari wake. Wakristo wa Dayosisi ya Geita wafurahishwa na ujio wa Baba Askofu mpya katika dayosisi hiyo. Na swali la Joshua hapo mwanzo aliitwa nani limekuwa gumzo katika chuo cha GCC Geita. Habari kamili. Geita. Ujio wa askofu mpya katika dayosisi hiyo imeleta furaha kwa Wakristo ikiwemo pia na wanafunzi wa chuo cha GCC, ikiwa na mwandishi wetu Jafet Busanji basi anatuletea habari hii kutoka chuoni hapo.
Ujio wa askofu mpya Mwala tunaupokea vizuri kwa sababu ameteuliwa miongoni mwa wachungaji akawa ni askofu. Kwa hiyo huyu ni askofu sasa wa tatu kwenye dayosisi hii ya Geita kutoka kwa Askofu Zakayo Majige, baadaye Askofu Musa Magwesela na baadaye sasa askofu mpya huyu ambaye ni Mwala.
Yes.
Tumepokea vizuri. Tuko tayari kushirikiana naye kwa kazi zote ambazo tutaendelea nazo.
Asante sana, tuko tayari kushirikiana naye kwa kazi zote ambazo tutakuwa nazo. Ni baadhi ya mwanachuo wa chuo hiki cha Geita.
Niseme hivi kwa habari ya uongozi, siku zote ni kuachiana vijiti. Magwesela amefanya kwa nafasi yake, umefika wakati umetosha ndani ya dayosisi hii, naye amekuwa askofu mkuu tena wa Africa Inland Church Tanzania. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini kwa ujio wa askofu mteule ambaye atakwenda kusimikwa, na hisi itakuwa Disemba tarehe 11.
Tarehe 11, yes.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu amekusudia mwenyewe kuwa na askofu kwa majira kama haya.
Kuna vitu kiongozi mpya anapokuja anakuja na vitu vyake. Je, inaleta shida sana baadhi ya sekta mbalimbali. Je, kwako wewe kama wewe, mabadiliko ambayo atakuja nayo, je, utakuwa tayari kuyapokea either yawe positive ama negative?
Kiukweli mabadiliko yatakuwepo. Kuna mawili, kuna kuendeleza pale alipopaachia mwenzie, lakini pia kuna kuleta mfumo mpya labda wa kiuongozi. Hayo yanaweza katokea, lakini kwa sisi tulioko hapa kama wanachuo wa GCC tupo tayari kupokea mabadiliko ya aina yoyote yale ambayo yanaletwa, lakini tukiamini kwamba ni mabadiliko ya kimaendeleo yanayokuja kuletwa mahali hapa. Kuondoka kwa Askofu Musa Magwesela na kuja kwa askofu mwingine ni moja ya mabadiliko ndani ya kanisa, na hilo hatuwezi kulipinga, lakini yote tunaamini ni kazi ya Mungu.
Sasa, Yote tunaamini ni kazi ya Mungu.
Nataka kumrudia neno moja.
Pengine Watanzania wanakutazama kupitia Busanji TV.
Mimi neno ambalo ningependa kuzungumza ni kwamba kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo Magwesela amemaliza muda wake, halafu sasa tunamkaribisha askofu mteule Mwala ambaye ameingia kwa nafasi ya Magwesela.
Okay, and now we are here at GCC office, and I meet here Professor Lazaro. So issue is about coming a new bishop in diocese Geita after remove Bishop Magwesela. So now, Professor, how can tell us about the new coming bishop in this diocese?
Myself, I think there is some changes, I think, because everybody they have different ideas for they are doing. So now I think for this scenario, I think this new bishop, he can go with the idea of the bishop who is going somewhere. So now I think this bishop can take very well everything which is going on, like some members in the meeting, development of this diocese, And everything, I think, can go with it.
Can go very nice. So we know every leader can come is every leader we say to take each attitude, not matter bad attitude or good attitude. So are you ready to receive the new attitude from the new coming bishop, not matter positive or negative?
Everybody, we have different attitude.
Yes.
I think, idea. So I know sometimes we can change it. Sometimes we can go like the same. So I'm ready. If it's different, I'm okay. Oh no, it's okay.
Different is okay or no is okay. Is a word from Professor Lazaro from here, Jesus College in Geita. Thank you. My name is Busanji. Asante sana. Hayo ni baadhi ya mawazo ya wanachuo ambao basi wameweza kufurahishwa na ujio wa baba askofu mpya katika dayosisi hiyo, bila kusahau maprofesa wa chuoni hapo. Naye Zakayo Changanya ambaye basi ni mwanachuo wa chuo cha Biblia Geita amepata afadhali mara baada ya kupata ajali, na wanachuo hao waendelea kutoa faraja katika familia hiyo mara baada ya kumtembelea hivi karibuni nyumbani kwake. Tatizo hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vipi hali sasa, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Pengine neno moja kutoka kwako ungependa kusema?
Neno moja nasema kwamba unapopata tatizo mshukuru Mungu. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 inasema shukuruni Mungu, shukuruni Mungu kwa kila jambo, kwa maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu anaachilia uponyaji kwako, anaachilia neema kubwa kwako, maana anajua kwamba mwanangu hata kwa yale magumu amenishukuru mimi Mungu.
Amina.
Kwa hiyo mimi swali langu ni kwamba ninamshukuru Mungu kwa sababu Bwana ametenda.
Zakayo Changanya, lakini pia nikapata nafasi ya kuzungumza na rais wa chuo kikuu cha theolojia Geita ambaye anajulikana kama Kimoga wa Kimoga. Mmejaribu kuonesha ushirikiano tena wa hali na mali, pengine siri ya huu upendo ni nini?
Siri ya huu upendo kwa vile ambavyo maandiko matakatifu yanatuhamasisha ya kwamba sisi ni mwili mmoja katika Kristo. Na baada ya kuumia ndugu yetu Mchanganya, kila mmoja wetu aliumia kwa sababu ni sehemu ya familia ya Kristo. Ndio maana tuko hapa kwa sababu ya kumwona ndugu yetu. Kila mmoja ameumia kutokana na ndugu yetu, yaani maumivu alionayo ndugu yetu, yaani kama mmoja wetu, kila mmoja wetu ameumia kwa sababu sisi ni mwili mmoja katika Kristo.
Nikakutana na mwalimu hapa, mwalimu wa walimu, pengine wewe unasemeaje sasa hali kama hii, unajisikiaje kwanza chuo kufika katika familia hii?
Kwa kweli ni kiasi cha kitu ambacho kinaonyesha upendo mkuu sana, kwa sababu hali ya wanafunzi kugharamika kuchukua muda wao kuja kumwona mtumishi mwenzao kiasi cha kuonyesha kwamba ni upendo mkuu. Lakini pia kile ambacho tumekiona kwa mtumishi Zakayo kimefurahisha sana kiasi kwamba anatufariji mpaka unajiona kwamba wewe ndio mbovu kuliko yeye. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mungu na kuendelea kumwombea sisi kama watumishi.
Mwalimu wa walimu anasema hatuna budi kuendelea kumwombea ili kusudi Mungu aendelee kutenda zaidi. Ubarikiwe sana yule ambaye pengine umefanyika kuwa baraka. Wapo watumishi wengi wameweza kuonesha msaada wao hata wakati mtumishi yuko Bugando, basi waliweza kufanya msaada bila kumsahau mchungaji Michael ambaye pia aliweza kumfuata kwa gari yake, na watumishi wengine hususan katibu mkuu wa dayosisi ya Geita Mheshimiwa Limbe, na yeye aliweza kuonesha mchango wake na watumishi wengine wengi sana, bila kusahau askofu mkuu wa AIC si mwingine ni Magwesela Masanja. Na sasa basi nikushukuru sana mtazamaji wa Busanji TV, tutaendelea kukuletea taarifa zaidi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana ambaye ameweza kupata ajali hivi karibuni, na Mungu akubariki sana.
Kama ulivyoweza kushuhudia basi vifijo na nderemo na pambio za kumshangilia Bwana Yesu kwa wanachuo hao wakiwa nyumbani hapo kwa Zakayo Changanya. Na uwepo wa swali la Joshua hapo mwanzo aliitwa nani limekuwa gumzo kwa wanachuo wa chuo cha Biblia Geita mara baada ya kukutana na mwandishi wetu Busanji wa Busanji kuwauliza swali hilo na kuwa gumzo zito. Okay, kabla Yoshua hajaitwa Yoshua alikuwa anaitwa nani hapo mwanzo? Na ni nani aliyembatilisha hilo jina na akamuita Yoshua?
Nakumbuka kwamba Yoshua na Kalebu ndio wale watu ambao walikuwa pamoja katika vita, lakini sasa bado sijakumbuka sana kwamba ninakumbuka ile jina ile limepotea kidogo la Yoshua, kipindi bado hajawa Yoshua alikuwa na jina jingine.
Kabla Yoshua hajaitwa Yoshua hapo mwanzo alikuwa anaitwa nani? Na jina hilo alibadilishwa akapewa na nani? Kabla Yoshua hajaitwa Yoshua alikuwa anaitwa nani? Na jina hilo alipewa na nani?
Sijui. Yoshua.
Kabla Yoshua hajaitwa Yoshua hapo mwanzo alikuwa anaitwa nani?
Nuni.
Na hilo jina libadilishwa na nani? Huyu ni Bera Mshelembi. Kabla Yoshua hajaitwa Yoshua hapo mwanzo alikuwa anaitwa nani?
Yaani majibu yote haya yametosha.
Kabla Yoshua hajapewa jina la Yoshua hapo mwanzo alikuwa anaitwa nani?
No, sijui.
Kabla Yoshua hajaitwa Yoshua alikuwa anaitwa nani na jina la Yoshua alipewa na nani?
Sijui.
Kabla Yoshua hajapewa jina la Yoshua hapo mwanzo alikuwa anaitwa nani na jina la Yoshua aliitwa na nani?
Yoshua aliitwa, kwa kweli pale sija.
Kabla Yoshua hajaitwa Yoshua hapo mwanzo alikuwa anaitwa nani na jina la Yoshua aliitwa na nani?
Mimi
Hapa tukakutana na Jacob. Yoshua alikuwa anaitwa nani?
Wewe.
Mzee Makaya hapa anatuambiaje?
Sikumbuki.
Huyu ndiye Mumonya wa Mumonya.
Mang'ati aliyeokoka.
Hilo jina
Mimi sijui. Sijui kabisa kwa kweli, sijui.
Pamoja mpaka kwenye chumba cha wavulana nikakutana na rais hapo. Yoshua kabla hajaitwa Yoshua alikuwa anaitwa nani?
Sikumbuki.
Kipindi kabla Yoshua hajaitwa Yoshua hapo mwanzo aliitwa nani?
Hadi nipitie maandiko. Yes, start.
Okay. Kama basi ambavyo umeweza kukutana na chemsha bongo yetu katika chuo hiki cha theolojia. Hapo mwanzo Yoshua kabla hajaitwa Yoshua aliitwa Hoshea, na hii inapatikana katika kitabu cha Hesabu ile 13 ukisoma kuanzia ule mstari wa 15 16, wakati Musa anatuma upelelezi wale 12 kwenda kuipeleleza Kanani, na ndipo hapo Musa aliweza kumbadilisha huyo Hoshea na kumuita Joshua kutoka kwenye jina la Hoshea mwana wa Nuni, basi akamuita Joshua. Kwa hiyo Joshua mwanzo alikuwa anaitwa Hoshea. Barikiwe sana. Asante sana kama ulivyoweza kushuhudia, basi wengine ndio hivyo, siujui, sielewi, ndivyo hivyo. Hapo mwanzo Joshua aliitwa nani? Kwa kweli mambo yamekaa kama ulivyoweza kushuhudia. Na katika michezo basi leo kimemenyana kati ya timu ya GRC pamoja na GCC. Okay, na mtazamaji wa Busanji TV, basi kama ambavyo tumeweza kushuhudia michezo ya leo kati ya GRC pamoja na watumishi wa Mungu kutoka chuo cha theolojia Geita, lakini tunaona GRC wameibuka kwa ushindi wa goli 1, na sasa niko nazungumza na kapteni wa timu hii. Nini hasa mafanikio ambayo pengine mlikusudia katika mchezo huu wa leo?
Mafanikio katika mechi hii, kama unavyojua kawaida ya mpira kwamba nafasi unapofanya mistake ndio wakati wa mwenzako kukuadhibu, na tuliingia vile alivyotuelekeza mwalimu na kutimiza yale aliyotuelekeza mpaka goli linapatikana, nafasi inatengenezwa, goli linatokea. Nafikiri ni yale aliyofanya aliyotuambia kocha na tuliweza kuyafanya.
Tunaona dakika 20 za mwishoni kneel down kabisa na vijana hao, pengine wapi katika mipango yenu?
Kama Kusema kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Nafikiri unapoweka weakness ndio wenzako wanakutumia nafasi hapo hapo.
Haya, tunawaaga.
Kwa upande wa nyuma tulikuwa hatupo vizuri kidogo kwa kipindi cha nyuma, na ndio maana tulishambuliwa sana. Nafikiri beki kama wa kushoto kule hakuwa vizuri sana, ndio maana tukapitia changamoto ya kupelekewa sana mashambulizi.
Asante sana, ni kijana kutoka kapteni wa timu ya TRC. Na sasa nakutana na mchezaji hatari kabisa, Mlete Mzungu ambaye basi ni wa timu hii ya wachungaji. Tunaona mnashindwa kutimiza wajibu wenu uwanjani, hasa tatizo ni nini?
Tunamshukuru Mungu, mpira wa mechi ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni fair play, lakini zaidi kilichotokea ni kwamba wenzetu walipata nafasi na wakaitumia vizuri. Na sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu matokeo ya mpira yako hivyo, kuna kufungwa, kudraw au kufunga.
Unatuahidi nini sasa mashabiki wa timu ya theolojia kwa mechi inayofuata?
Kikubwa zaidi tutajiimarisha kwenye mazoezi, lakini tumeona kuna uzembe mkubwa katika hali ya kuangalia nafasi, kila mtu kutambua nafasi yake, lakini tutawaalika tena wenzetu katika mechi ya mwisho kabla hatujafunga likizo ya kwenda Krismasi.
Asante sana. Basi mtazamaji wa Busanji TV, kama ulivyoweza kushuhudia katika michezo, ni hayo yaliyojiri. Ni kushukuru sana kuwa nami katika michezo. Tukutane tena wiki ijayo. Ni mimi mtangazaji wako si mwingine Jafet Busanji, Jafet wa Busanji TV. Ni kushukuru sana mtazamaji wa Busanji TV kuwa pamoja nami katika taarifa hii. Kumbuka kufuatilia taarifa zetu zaidi kupitia YouTube, andika Busanji TV, Facebook Jafet Busanji. Tukutane tena Ijumaa ijayo.